Ndugu yangu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Mkristo unahitaji Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, ndugu yangu, uko tu kama mpagani, mtu wa kawaida. Sasa tafuta Roho Mtakatifu, tubu zambi zako, kiri zambi zako ndugu yangu, na uziache. Ishi maisha ya utakatifu, utampokea Roho Mtakatifu. Uwe mtu wa hamu, kiu ya kutafuta. Alikwambia atakupatia maji, maji ya uzima. Roho Mtakatifu atakiwa kwa maisha yako, na ukuwe mtu ambayo unatii, ukuwe mtiivu, itika kufundishwa. Watu wengi wapendi kufundishwa, watu wengi hawataki kufundishwa. Nilishaka fundishwa, nishaka jifundisha, bashaka nifundisha, sitaki watu wote, sitaki wanifundishe. Tunafundishwa na Roho Mtakatifu kila siku, usiku na mchana. Tunafundishwa na Roho Mtakatifu kila siku. Nakwambia Roho Mtakatifu anatupa vitu vya mpya kila siku, usiku kama vile mchana. Ndugu yangu, ukuwe mtu ambaye una wa maombi, uombe, utamani Roho Mtakatifu akuye. Mkuwa naomba kila siku, mwambie Roho Mtakatifu nijaze, kuya ndani yangu, ikara ndani yangu, ishi ndani yangu, na kutaka muite, atakuya. Ni ahadi, atakuya ndugu yangu. Na utafute mtumishi mwenye kuna roho ya Mungu, mtumishi mcha wa Mungu akuombeye, akuombeye. Akisha kuombea ndugu yangu, utapokea Roho Mtakatifu. Na ukuwe mtu wa kupenda maombi, uingie maombi, wakikuita mu maombi wende ndugu yangu. Basi Mungu akubariki na kusaidie. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Without Holy Spirit, nakwambia hautashinda maisha, hautashinda maisha ya zambi. Tunahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu tushindane na maisha ya zambi, tushindane na vitisho vya shetani, tushindane na vita za shetani, tusimame imara ndugu yangu. Basi Mungu.